Bangala akalia kuti kavu Azam FC. Tukumbuke kuwa Yannick Bangala kabla ya kuungana na Azam FC alishawahi kuchezea timu ya Young Africans ambapo aliingia na Khalid Aucho wakaichukua timu kutoka katika mikono ya Mukoko Tonombe na Zawadi Mauya. Kiungo cha Yanga kikaenda juu zaidi. Kitu cha kufurahisha ni namna ambavyo alimudu nafasi mbili kwa ufasaha. Ungependa kumuita kama kiungo au pia beki wa kati. Katika msimu wake wa kwanza tu alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu. Katika dunia ya leo iliyotawaliwa na mambo ya kitakwimu, Bangala hakuwa amefunga bao hata moja wala kupiga pasi za mwisho, lakini watu walikubaliana na alistahili kuwa mchezaji bora wa msimu. Ni kwa sababu ya namna alivyokuwa anacheza kwa uhakika kama kiungo wa chini. Jina la mzee wa kazi chafu alilopewa na watu mbalimbali. Na hata hivyo, msimu wake wa pili alianza kuonekana kuwa mchezaji wa kawaida. Nini kilitokea msimu wake wa pili? Licha ya kwamba Yanga walishamuongezea mkataba, akaanza kuwa mchezaji wa kawaida sana. Taarifa za ndani zinadai kuwa alikuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja ambayo watu wengi ndani ya Yanga walidai kuwa anawahujumu. Habari za Yanga Sports Club, mwisho wa msimu yeye na Juma Shabani wakaachwa. Yeye alikuwa na mkataba mikononi mwa Yanga, walitumia nafasi kupata kiasi cha shilingi milioni 100 kutoka kwa Azam. Kuondoka kwake kuliwashangaza wengi, ni kwa sababu tu mashabiki wa Yanga walimwamini Engineer Hersi na maamuzi yake. Lakini namna gani unaweza kuachana na Wakongo hawa Juma na Bangala? Kuanzia hapo Bangala hakufuatiliwa sana na mashabiki kwa sababu anachezea Azam. Ilikuwa ni namna anapambana uwanjani na jezi ya Azam, lakini wakati huu mkataba wake ukiwa umebakiza miezi 6 tu, Azam na yeye wamekubaliana kusitisha mkataba. Kiasi cha kwanza unaambiwa Azam wanadai kuwa wana wachezaji wengi wa nafasi mbili ambazo Bangala anaweza kucheza uwanjani, kuanzia katika ulinzi hadi katika kiungo. Hapo hapo anataka kumrudisha Alase Diao ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha, huku akitaka kusajili mchezaji mwingine wa kigeni katika msimu huo. Namna ambayo maisha yamekwenda katika soka, misimu mitatu iliyopita angeweza kudhani Bangala angeweza kutua Azam, alafu baada ya msimu mmoja akawa mchezaji wa kupisha nafasi ya habari nafasi katika timu hiyo, kwamba pale katikati ya Azam wameona ni bora wabaki na kina Sos Bajama na wamemtoa kafara Bangala. Kabla ya hapo, habari za ndani ni Bangala mwenyewe alikuwa analalamika kutopata nafasi kubwa ya kucheza kikosini. Sasa tumeuona mwisho wake Azam. Hali hii inasababishwa na nini? Sisi sote hatujui. Nadhani wakati mwingine huwa tunawapokea wachezaji wakati wakiwa wanaelekea mwishoni. Aprili mwakani Bangala anatakiwa kutimiza miaka 31 kwa mujibu wake, na kama anavyosema kweli, basi alipaswa kuwa wa moto katika umri huo wa miaka 30 ambao anao. Kuna mambo mawili hapo: kukatishwa kwa mkataba wa Bangala Azam kunaweza kuthibitisha labda Engineer Hersi ana joto tofauti na sisi wengine linapokuja suala la kuwatazama wachezaji. Aliwaacha Bangala na Juma katika nyakati ambazo tuliamini hakupaswa kuwaacha. Baada ya hapo Juma alishindikiza Azam kwa ajili ya kusubiri jina lake liongezewe katika usajili baadaye, lakini Azam akachezwa na Machale na kuamua kuachana naye, akaenda zake Namungo. Hii simulizi ya Juma nayo inashangaza sana tena sana, namna Yanga walivyoteseka kumpata kutoka Vita, lakini ameangukia Namungo. Lakini kwa Bangala nahisi kitatokea kile kile ambacho kimemtokea Juma. Muda si mrefu anaweza kuanza kuzurura katika hizi timu zetu baada ya mkataba wake kutoka Roho Azam, asikwenda nje na mkataba wa nchi gani, nahisi anaweza kubaki nchini na kuna raha yake kuishi Tanzania bwana. Wachezaji wengine wa kigeni wanapenda kuishi hapa, watazame kina Obrey Chirwa na wengine wanazurura tu nchini kwa sababu hii ni nchi tamu kuishi. Wapo kina Harriet Makambo na rafiki yake Jacob Sonyi wapo pale Tabora. Usingetazama tazamia siku moja Wangeweza kutua Tabora Yaniki, lakini vile vile rafiki yangu Bangala hawezi kupata timu Afrika Kaskazini, anaweza kupata timu wapi? Tanzania inakuwa ikitoa mishahara mizuri kwa wachezaji wa kigeni. Hizi timu zetu tuzichukulie poa bwana, zimekuwa zikitoa mishahara mizuri na kwa wachezaji ndio wanaweza wakawa mahiri. Muda si mrefu unaweza kusikia Bangala ametua zake Singida Black Star au Namungo. Ni miezi 72 tu iliyopita alikuwa MVP na asingeweza kupanda basi kwenda zake Singida, Ruangwa, Lindi. Hata hivyo maisha ya soka Tanzania huwa anakwenda kasi na anabadilika, kitu ambacho wachezaji wa kigeni huwa wanachelewa kujua ni namna kujitunza katika hizi timu mbili kubwa za Kariakoo. Wakati wanacheza wakiwa katika ubora wao huwa wanaanza kuzichukulia poa, lakini mambo yakiharibika wanajikuta wameangukia kusikojulikana. Ni kama mchezaji Bernard Morrison ambaye alichukulia poa sana, lakini kwa sasa ni wazi anajuta. Hizi timu usichukulie poa sana. Wakati unacheza unapaswa kuziheshimu na kufanya kazi yako kwa ufasaha. Na unaweza kushusha comment hapo chini, ku like na kushare na kwenda katika alama nyekundu subscribe ili uweze kupata notification habari zote ziweze kufikia moja kwa moja.